Story.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Naona maswali ni mengi sana ambayo mmetutumia. Kwa hivyo sasa ni zamu ya mwalimu kuyajibu, kwa sababu ametupatia muktasari wa sheria inasemaje. Kwa sababu umesikia pale wanaazimio vile vile wameeleza taifa kwamba susia makampuni fulani, na si mara ya kwanza tumesikia kitu kama hiki kifanyika. Je, wana haki ya kufanya hivyo au yale makampuni yana haki gani katika kitu kama, wakati kama huu? Kwa sababu wameorodhesha baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa yameorodheshwa hata kwenye maandamano kipindi kilichopita. Na mmoja hapa anauliza, unashtakiwa kwa makosa gani unaposhikwa bila silaha ama hatia katika maandamano? Ni Gerald kutoka Kisumu. Kwa sababu tumeelezwa pale orodha na idara ya polisi, wamesema Nairobi wale waliokamatwa ni 213. Alafu Nyanza wale waliokamatwa ni 24. 24 officers waliweza kujeruhiwa.
Waliojeruhiwa.
So kwa hivyo wakati kama huu Nyanza waliokamatwa ni 25, afisa wa polisi waliojeruhiwa Nyanza ni 7, Nairobi polisi waliojeruhiwa ni 24, watu waliokamatwa 213. Unapokamatwa unashtakiwa kwa makosa gani? Na alafu la pili, kama hauna silaha. Na je, mawe, kurusha mawe ni mojawapo ya silaha ambazo sheria inatambua kuwa ni silaha?
Sheria inatambua kwanza kulingana na nini silaha. Zana yoyote ambayo inaweza dhuru, inaweza kuwa ni kisu, inaweza kuwa ni nail cutter, inaweza kuwa ni kalamu. Chombo chochote ambacho kinaweza tumiwa kuumiza ni silaha. Hivyo ndio sheria inasema nini silaha. Kwa hivyo pili, kuudhi, tabia ya kuudhi pia katika sheria inaweza kuwa ni unaweza shtakiwa. Kwa mfano, umetoa nguo uchi, wewe unaudhi watu mbele ya umma, ni sheria hiyo inayosema pale. Tatu, inasema kama unashtakiwa kwa kosa gani, utashtakiwa kwa katika 1950 Act utashtakiwa kwa unlawful assembly. Na nakwambia kwamba hakuna mtu ashaiwahi kufungwa kwa sababu ile unlawful assembly haijakuwa aligned na katiba. Mimi mwenyewe kama wakili nishafanya hizo kesi kwa muda mrefu. Ni vigumu sana kusema unlawful assembly ni nini. Pili, lazima ile assembly ikuwe in a public place. Mtu ambaye ako kwenye nyumba yake anapiga mayowe hawezi shtakiwa kwamba anafanya maandamano. Tatu, kwa hivyo ile sheria ya 1950 inapogonganishwa na katiba, ndio maana makesi zote zile zinakufa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo watashtakiwa kwa being in unlawful assembly, na kisha unlawfulness itakuwa inaambatanishwa na nani? Hilo ndilo kosa, wengi watashtakiwa.
Tuna simu kutoka mwanafunzi mmoja anaitwa Margaret. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Elewa Sheria. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Dada, habari na mwalimu.
Asante, tunashukuru.
Mimi ni Shosho Tyson eh. Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja.
Naam.
Maandamano ni sawa kuandamana, lakini lazima tuangalie tunaandamana kwa misingi gani, na hii maandamano itatuletea hasara gani ama matokeo gani? Kwa sababu tusiandamane tu kwa sababu kuandamana kuko. Mwalimu Omari, nakushukuru kwa ile ufafanuzi huwa unafafanua mambo. Ile maandamano ya jana mimi niliangalia taratibu taratibu taratibu. Mimi nataka kuuliza, huyu ana bunduki, ni askari amelinda, na wewe raia unapita mbio mbio na mawe ukilinga askari, unalinga askari, unafikiri ile mawe ikilenga askari matokeo gani yatatokea?
Asante.
Lakini wale watu wenye wanaandamana hawana njaa, kwa sababu ukiwa na njaa kama mimi hivi, huna nguvu ya kutoka kwenda kwa maandamano.
Naam.
Na maandamano isiwe kisingizio ni unga. Ile kitu mimi ningelisema Bwana Danstan, saa hizi mvua inanyesha, watu warudi kwa mashamba, kwa sababu mvua ndio inaleta chakula, alafu bei itakuwa chini. Wewe Omari ukiwa na mahindi pale, mimi pale, mboga iko pale, Zenyewe zitakosa mtu wa kununua kwa sababu kila mtu amepanda. Na kwa hivyo sisi tuwachie serikali nafasi ifanye kazi. Hii mambo ya maandamano, watoto wetu wanakufa, ule mtoto wake akishakufa hakuna mwenye atakujibu. Haya, nikirudi nyuma kidogo, wakati 1982 hata mimi mzee wangu alikomboa taifa la Kenya akiwa kwa army, wakirudisha serikali kwa mkono ya Moi. Moi alikuwa amekosea nini Raila? Tumekuja tumeenda wakati ya Kivuitu, Moi nani Raila akiandamana, huyu mama Karua huyu alijua sana kura za Raila, yeye ndiye alipita, Kibaki amechukua, na yeye akasimama mgongoni, na yeye ni mwanasheria akihapisha Kibaki usiku. Saa hizi Yesu sasa amejifanya malaika mtakatifu. Na tunasema wamama tangu zamani ndio walikuwa wanapoisha moto, Karua asitokee.
Asante. Asante sana Margaret, asante, asante sana. Ujumbe wako umefika na kile ambacho kinamuuma kwamba ndio athari ambazo zinatokea wakati kuna maandamano. Kuna vitu vingi ambavyo vinaathirika, uchumi na kadhalika, na ulianza awali kuzungumza kuhusu kuharibiwa kwa mali, biashara za watu zilifungwa, pesa zilipotea, hasara ilishuhudiwa na kadhalika. Je, sheria inawahakikishia vipi raia ambao hawashiriki maandamano haki yao ni gani? Kwa sababu wale ambao walilazimika kufunga biashara, wale labda wa raia walikuwa wapita njia tu wanapata umerushiwa jiwe au umepigwa risasi na haukuwa kwenye maandamano, sheria inawahakikishia haki gani? Ama ndio yale mapungufu ambayo uliyataja awali?
Nimesema kwamba kipindi hiki sio cha siasa. Kipindi hiki, Margaret, ni cha sheria. Nimeelezea kwamba katiba inaruhusu maandamano. Wakenya upende usipende, maandamano imeruhusiwa kikatiba. Pili, ile maandamano lazima sheria itengenezwe vile maandamano yatakavyotaratibishwa na kufanyika. Hilo halijafanyika. Sasa hivi tuna sheria inayosema maandamano ni halali, lakini taratibu vile itakavyofanyika, vile watu maisha yao, mali yao na vitu zao zitalindwa, bunge limelala.
Ndio kunakosekana.
Kwa hivyo wewe Margaret na Wakenya milioni 55, amsha wabunge wenu kesho waende bunge watengeneze hilo sheria, sababu sheria kama haimo basi itakuwa ni mvuta ni kuvute. Nani atalinda mali yangu? Nani atafanya hivi? Kwa hivyo mimi nimetoa upungufu, zile gaps, pungufu ambazo zimo, kwa sababu katiba inasema maandamano yatakuwa.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya, sukumeni wabunge wenu waende watengeneze sheria za kuangalia mambo ya maandamano.
Naam, na vile vile tulikuwa tunajadili awali wakati ambapo polisi wanaruhusiwa kutumia nguvu, wakati ambapo jana wengi waliwakosoa wakasema watu walikuwa tu wamekusanyika, mnawapiga maji ama mnatumia vile vitu za machozi. Inaruhusiwa wakati kama huo au ni lazima kuwe na vurugu ndio vitu kama hivi vitumiwe? Kwa sababu tumemwona Inspector General akisema kuna maafisa wa polisi walijeruhiwa aidha kwa mawe au kushambuliwa na wale waandamanaji. Je, polisi ana haki wakati ambapo anarushiwa jiwe kupiga risasi au kutumia kitoza machozi na kadhalika?
Polisi wapo maisha yake yamo hatarini. Iwapo maisha yake yamo hatarini, ile National Police Service Act inawapa nguvu kutumia reasonable force. Reasonable force katika makesi ambazo tumeziona pale, lazima aonyeshe kwamba ile mawe ingemuua. Kurushiwa mawe na kugongwa mawe mguu sio force necessary ya kutumia na kuua. Pili, polisi jukumu lao la kwanza ni kudisable yule mwenye risasi, yule mwenye bunduki, mwenye mawe. Na ndipo zamani polisi walikuwa wanapiga watu risasi wapi? Mguu. Polisi alikuwa gari likitoroka anapiga wapi? Gurudumu la gari, akilenga kwenye kichwa cha mtu. Nakwambia kia Mungu, kuhepa kufungwa ni bahati, na wengi watafungwa. Na mimi huambia polisi kila wakati, mimi huwatetea. Kupiga mtu risasi na kumuua ni thin line kati ya extrajudicial killing na defense, self defense. Na polisi wamefunzwa hivyo kiganjo. Lazima aonyeshe kwamba ule mtu alipiga risasi, aidha alikuwa na bunduki ama alikuwa na silaha butu ambayo aidha amebeba panga anamkata.
Na amemkaribia. Lakini ikiwa polisi amelenga risasi, wewe mwenye mawe uko mita zile, basi polisi amelenga. Ndio ile inaitwa ballistic report, inaangazia ule aliyepiga risasi alikuwa wapi, alikuwa mmekaribiana ama yeye alipiga risasi akiwa mita 300, mbona hakurudi? Kwa hivyo ni vitu nyingi, na polisi wamefunzwa hivyo sheria. Sitaki kusema blanket ya kwamba polisi hawezi tumia risasi. Polisi atatumia risasi iwapo maisha yake yamo hatarini, iwapo maisha ya property yamo hatarini.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu lake kuonyesha pale, lakini ni case per case, kila kesi itaangaliwa kivyake, lakini sitaki kucondemn any part sababu sijaweza kuona umbali wa ule polisi, hatari gani ilikuweko kwenye maisha yake. Lakini polisi wanafundishwa kujaribu kutokuwa na live bullets wakati wa riots.
Naam. Hebu tupokee simu nyingine kutoka kwa mwanafunzi mwingine Vincent. Hujambo? Asante sana kwa kutazama kipindi cha leo. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Hujambo?
Naam, asante sana kwa kutazama.
Naitwa Vincent Jinja ambavyo umesema. Ningependa kujua iwapo katika hiyo hiyo sheria ambayo tunaidhamini sana na sheria yenyewe imevunjwa na wale watu ambao wanajua ni hiyo sheria ambao wameivunja. Je, koti inaweza kuamua uamuzi upi unaweza kutokana na uamuzi upi unaweza kutokana na sheria, jambo kama hilo, ikiwa sheria imevunjwa na wale ambao wanajua hiyo sheria, na sana sana viongozi ndio wanajua hiyo sheria ndio, lakini wao ndio wa kwanza kuivunja. Je, wataangaliwa kimfuko ama wataangaliwa kivipi ndio hiyo sheria iweze kufanyia haki?
Asante sana Vincent ukiwa Nairobi. Tuchukue simu nyingine kutoka kwa mwanafunzi wetu ambaye anatutazama akiwa Migori, Caleb. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Swali langu,
Naam.
nina concern moja. Nimewahi kuona nchi zingine watu wakiandamana, lakini naona security.
Naam.
Swali langu ni kwa mwalimu.
Naam.
Nimewahi kuona katika nchi zingine, ingawa sijatembea sana, lakini naona kwa runinga watu wakiandamana na maaskari wamesimama tu kando wakipanga line wakiendelea, na watu wanapita na askari hawajaingilia watu.
Naam.
Ina situation ya kwamba maaskari wamesimama tu kulinda mali za watu, na wale wanaandamana wanatembea kuenda polepole mpaka maandamano yao hiyo inaisha.
Naam.
Je, in a state like this ambayo kwa kwetu sasa sheria inaingiliana namna gani na ile tunaona nje na hii tuliona jana hapa kwetu?
Naam. Asante sana Caleb huko ukiwa Migori. Na ni swali ambalo linaoana na moja hapa tumetumiwa na Ronald Koech akiwa Kabarnet. Anauliza, je, wakili, mbona hiyo tofauti kubwa maandamano ya bara Afrika na nchi za Ulaya? Kuna utofauti gani? Mbona wale tunaona polisi wanawalinda, wanalinda mali, lakini barani Afrika tunaona yale makabiliano yanakuwa ni mengi sana. Na vile vile kuna swali ambalo limetoka kwa mwanafunzi wetu mwingine anauliza, ukivunja sheria na kweli unajua kwamba unavunja sheria inakuwaje?
Tuanzie na swala la kwanza. Ule mwanafunzi wa kwanza Umambia aliuliza, ukivunja sheria, ile sheria lazima iwepo. Ile unayoivunja haiko kwenye akili ya mtu, imeandikwa kwenye, imepitishwa na bunge, rais ameweka kidole. Ile sheria pia uliyovunja, kuna sheria inasema kwamba ukipatikana kwamba umevunja hiyo sheria, nani atakupata na hilo? Ni mahakama. Iwapo mahakama itapata kwamba enyewe ulivunja sheria, ile sheria pia inasema utafungwa kifungo cha muda fulani, utapigwa fine ya muda fulani. Kwa hivyo sheria iko peani, haijui mkubwa ama mdogo. Ni ushahidi polisi wataleta, iende kwa DPP achukue kotini, kisha ikiwa kuna ushahidi basi utafungwa kulingana na sheria. Na mabibi, watu wameuliza tofauti zilizoko katika bara la Afrika, jinsi ya maandamano kufanyika na jinsi maandamano yanafanyika katika nchi za ng'ambo. Nimesema vizuri, hakuna sheria ya maandamano katika taifa la Kenya. Hivi leo Polisi wanatumia sheria ambayo ni ya 1950. Sijui kama rafiki yangu alikuwa amezaliwa kule Baringo. Tunahitaji sheria ambayo inazingatia maandamano. Na hiyo mahakama nimeeleza katika kesi ya Waititu Ferdinand, nimeeleza mahakama ya Justice Onguto, kesi ya Justice Onguto, nimeeleza kesi ya Boniface Mwangi mwanaharakati. Justice Makau ameelezea kwamba lazima bunge itengeneze sheria. Kama bunge la taifa halitatengeneza sheria, tutakuwa tunarudi kwenye zile archaic laws ambapo kila mtu anasema mimi nafanya maandamano kulingana na haki yangu. Kwa hivyo hapo ndio kuna vacuum, na ndio nimeelezea leo kwamba nyinyi wa Kenya amkeni kesho, mfukuze wabunge wenu, badala ya kuzungumza jinsi ya kujiongeza mshahara, watengeneze sheria za maandamano. Kumbuka, maandamano ni haki ya kila mtu. Maandamano hayawi kwa sababu ya siasa. Maandamano ya ujira, wafanyikazi ambao wanagoma sababu employer wao anawadhulumu. Maandamano ya wafanyikazi, maandamano ya watoto wa shule, maandamano ya wale ambao wameajiriwa katika mashamba, maandamano ya watu barabara inapita na hakuna bumps. Maandamano ni njia moja muhimu ya serikali kusikiza, maandamano ya kuchukua petition katika bunge. Kwa hivyo kumbuka kwamba maandamano yataanza kuwa ni njia moja. Ukiangalia kule Marekani, White House, kila siku watu mamilioni wako pale wanaandamana. Ukienda France kama saizi maandamano yamejaa. Ukiona watu zile timu za uzuri, sina ama ubaya, mimi si mwanasoka, zile timu zikishindwa kuna maandamano.
Naam.
Kuna taratibu za maandamano, kuna offenses za maandamano. Sisi hapa bado tunatumia sheria ya 1950. Nataraji kwamba hiyo sheria kufikia mwezi ujao itakuwa imekuwa aligned kulingana na katiba ya 2010.
Naam, na kuna mmoja hapa anauliza, unapozungumza kuhusu haki, je, Raila Odinga ana haki ya kuitisha public holiday kwa mujibu wa sheria?
Sheria ilivyo sasa hivi, public holiday katika taifa la Kenya, mtu mwenye nguvu peke yake ni Minister for Internal Security. Lazima ile itengenezwe Kenya Gazette. Ile Kenya Gazette iweze kuwa published, ndiposa ile siku inakuwa public holiday.
Na akauliza kama anaweza chukuliwa hatua kwa kufanya hivyo.
Atashtakiwa. Sheria ndio nasema kwamba sheria ilivyo, ikiwa atashtakiwa, swali ambalo nitakuuliza, atashtakiwa kwa kosa gani? Haja publish Kenya Gazette.
Jana alisema Raila mwenyewe ni gazette notice.
Ndio nimekwambia hizi ni mambo za kisiasa.
Naam.
Watu lazima, ndio nimesema mimi mwenyewe katika kipindi hichi tutaangalia sheria. Mambo ya siasa mtangoja siku zile niko kwenye vipindi vya kisiasa za asubuhi.
Naam.
Hapa ni sheria tu.
Naam.
Nimekueleza taratibu za kutangaza public holiday. Hata Rais Uhuru Ruto hana nguvu za kutangaza public holiday. Sheria inampa internal minister, ule minister wa internal security peke yake ndiye anaweza tangaza public holiday.
Najua umejitenga pale na siasa, lakini kuna mmoja hapa alikuwa amesema kama unaweza kutofautisha legal action na political action wakati wa maandamano.
Kabisa nakataa. Hapa legal action ni kitu kenye sheria. Zile zinazozungumzwa nje hizo ni politics na haziwezi ruhusiwa kwenye kipindi cha Elewa Sheria, sababu hapa hatusemi elewa siasa. Kama tungekuwa kipindi chetu wanafunzi ni elewa siasa, tungekuwa tunapiga siasa. Hapa sisi hatuna mlengo wa Azimio, hatuna mlengo wa Kenya Kwanza. Hapa sisi ni mwalimu wa sheria, vile ile sheria ilivyo. Ndiposa nimesema kwamba mambo ya siasa tutaifanya kwa wakati mwingine. Hapa ni sheria, wewe nakwambia vile sheria inavyosema, bila kuangazia upande huu wala upande ule.
Naam, kwa sababu naona muda umekimbia. Mmoja hapa anasema maandamano ya amani, nasema barabara zifungwe na watu kuibiwa vile Muhindi mweusi Tasia Branch imeporwa mchana na usiku. Nadhani anazungumzia yale ambayo uliyataja awali, wakati ambapo polisi kwa mfano wanazuia kwamba msipite mahala fulani, msiende mahala fulani, na tumesikia wakisema kwamba kuna mahali ambapo yamelindwa. Ni maeneo gani haya ambayo yamelindwa? Ni maeneo gani haya? Kwa sababu umetueleza awali kwamba sheria haijasema kwamba maeneo fulani ndio yanaweza kufanyiwa maandamano na si maeneo fulani. Je, ni maeneo gani haya yamelindwa kisheria?
Kuna mahali ambapo inaitwa restricted areas. Vituo vyote vya kijeshi hata picha huwezi kubaliwa kupiga. Na mrembo wako na kujua wewe unataka kwenda kule kahawa kupiga picha, utakamatwa. That is a restricted area. Bunge hauwezi kubaliwa kupiga picha. Airport, nishaona watu wako kwenye ndege, ashapanda mara ya kwanza anajipiga. That is a restricted area. Hauruhusiwi kupiga picha ndani ya military installations, airport, mabawa ya maji kama kule Ndakaini where kuna national infrastructure, hauruhusiwi kupiga picha pale. Any installation ya serikali, nyumba ya kiserikali. Zamani watu walikuwa wanapiga picha kule KICC wanashika hivyo, ni hatia. Government buildings, sababu ya terrorism, sababu hujulikani zile picha unazozichukua ni za nini, ni kwa nini, wewe ni mjasusi wa Al-Qaeda. Kwa hivyo watu tuelewane, kuna mahali ambapo inaitwa restricted na nimekueleza hivyo, huwezi ruhusiwa kupiga zile picha pale. Bedroom za watu, privacy za watu, huwezi ruhusiwa kupiga zile picha katika pale. Kwa hivyo tusije tukaweka siasa na zile ambazo ziko restricted areas, na hizi hazijaanza kuwa restricted leo, zimekuwa restricted tangu mkoloni, tangu wakati uhuru, wakati wa uhuru mpaka wa leo. Hizo ni sheria ambazo zimo kwa kulinda uhuru wetu na kulinda national security yetu. Kwa mfano, unaona kwamba ilipitishwa sheria kwamba iwapo mwanajeshi ameuawa, wewe huwezi chukua zile picha za mwanajeshi wa Kenya aliyepigwa risasi na wale magaidi ukaanza kuzituma kwa WhatsApp, utakamatwa. Kwa nini? Sheria ishapitishwa. Kwa hivyo mara nyingine tusije tukasukumana na sheria. Wewe kama unataka sheria kama hizo ziondolewe, ambia mheshimiwa wako aende bungeni, hiyo sheria ipitishwe, iondolewe. Lakini kwa sasa tuheshimu sheria, hata kama ile sheria ni mbaya ya 1950, ndio sheria ya taifa la Kenya.
Ni hoja ambayo imejitokeza kwenye ile hotuba iliyotolewa na wanaazimio, na nadhani kama sijakosea ni Mheshimiwa Martha Karua aliyezungumzia swala hili kwamba maeneo ya umma ni kumaanisha kwamba ni maeneo ya umma tunaruhusiwa kwenda, lakini vile ambavyo umefafanua kuna maeneo ambayo yamelindwa kisheria ambayo watu hawastahili kwenda. Kwa hivyo kupeleka watu State House ni makosa. Ni kwa ufupi.
State House is a restricted area.
Naam.
Nitakwambia ukweli, State House is a restricted area hivi kwamba huwezi nenda pale. Kuna maana ya kisiasa iwapo ukitaka kupindua serikali.
Naam.
Kuna kesi ambayo maarufu inaitwa Mazingaombwe, Mazimba Moto, kesi iliyokuwa kule Zimbabwe, ambapo ilisemekana kwamba iwapo waandamanaji wataingia ikulu ya rais, basi mapinduzi yamefanyika pale, na ile mapinduzi itakuwa ni halali.
Naam.
Na sitaki kuendelea pale, ndiposa naambia watu wazi wazi kwamba kuna areas restricted na kuna sababu zimekuwa restricted.
Haramu. Naam. Asante mwalimu. Naona hapa Maria yuko tayari na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tutaangazia mengi zaidi juma lijalo, lakini natumai kwamba umeweza kuelimika kuhusiana na sheria kuhusu maandamano. Nimekuwa wako Zubeida Koome na mwalimu wetu Danstan Omari, asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho. Kwa heri.